Of us, and the entire building was.
Kamati ya bunge kuhusu elimu imekuwa ikiandaa vikao kutathmini hali halisi inayozunguka kaunti tatu za Mandera, Garissa na Wajir ambazo kufikia sasa shughuli za elimu zimelemazwa. Jumla ya walimu 1089 wamekosa kurejea kazini, kaunti ya Mandera ikiathirika zaidi kwani walimu 399 wa shule za msingi wangali kurejea, kati yao walimu 313 wakiwa wameomba kuhamishwa. Katika kaunti ya Wajir walimu 193 wangali kurejea katika shule za msingi ambapo walimu 178 wameomba kuhamishwa. Na katika kaunti ya Garissa ni walimu 46 pekee wangali kurejea, ingawa 179 wameomba kuhamishwa. Wengi wa walioko shuleni ni wenyeji wa kaunti hizo. Katika shule za upili jumla ya walimu 452 wangali kurejea chuoni, huku 257 wakiwa kutoka Mandera, 32 kutoka Garissa, nao 163 wakiwa walimu wa kaunti ya Wajir. Ni hali hii ambayo imepelekea tume ya TSC kutangaza wazi nafasi hizo.
Transfer them is a bad precedent for us because we shall have this all the time. TSC has this challenge all the time. Our priority is to start recruiting in Mandera, Wajir, Garissa, and that's why we are saying the deadline for putting in applications will be 1 week earlier than the rest of the counties in an attempt to have these teachers in place immediately.
Awali viongozi kutoka kaunti tatu husika walieleza kusikitishwa kwao na hali ya mambo, wakisema wanafunzi kutoka eneo hilo wameendelea kutatizika, huku walimu wakipuuza ushauri wa serikali na viongozi hao kuwa hali imerejea utulivu. Mjadala ulichacha na kupelekea seneta wa Mandera Billow Kerrow kutishia kuondoka mkutanoni.
Made their presentations, they can go.
Let us be left behind here.
Sasa viongozi hao wanashikilia walimu hao waachishwe kazi mara moja.
We said that we even gave them time to go back. But because of Soisin and his kind of populist kind of things, they decided not to do that. And therefore, please, let's balance. Time is tickling. You know, these are the teachers who have been given, they have been working with us, we love them. They were told security will be provided. We told them everything will be done, all their things will be... The government went and even provided planes. So we have exhausted that one. So what we are saying is that ourselves, what we need is a way forward, because always we want members when they are talking, they also should look the way Senator Billow say, the plight of those children who are every day losing.
Lakini afisa mkuu mtendaji wa TSC Lengoiboni anasema walimu hawawezi kufutwa mara moja mpaka utaratibu wa kinidhamu ufuatwe. Pia afisa huyo amedokeza shughuli ya kuwaajiri walimu wapya 1089 itagharimu serikali shilingi milioni 500.
We have a code of regulation for teachers, and the normal disciplinary process will take its course. So we cannot just say we are sacking these people, because the process of sacking is not that easy.
What if after due diligence you discover that these teachers are not going to be retained on your payroll? Do you have money that is enabling you to hire 1,000 more teachers as we are speaking today?
Recruiting 1,000 teachers will be about 500 million. Maybe as a committee of education, maybe you'll engage maybe the government treasury so that we can get this money to retain these teachers. There are other logistics that they are also retiring at the end of March. There are teachers also retiring at the end of March, maybe close to this number or more. So we can administratively handle our affairs as the employer of teachers.
Kwa sasa wanafunzi katika kaunti za Garissa, Wajir na Mandera wanaendelea kuhangaika, tumaini lao likiwa tume ya walimu na wadau husika watapata suluhu mwafaka haraka iwezekanavyo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.